Kitu cha kwanza tunafanya uzinduzi wa program inaitwa Visionary Ladies Panel. Hiyo ni panel ambayo tunalenga kuifanya kwa wanawake wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo kwa Dar es Salaam. Ni tunalenga kuifanya kila mwezi kwa mwezi mara moja kwa muda wa mwaka mmoja. Hiyo panel tutakao tukikutana na wanawake wajasiriamali na wafanyabiashara, tutakuwa tukijadili kuhusu changamoto na matatizo yanayomkumba mwanamke ambaye anafanya biashara na sana sana na wale ambao wako kwenye ndoa. Lakini activity yetu nyingine kubwa ni kwamba tunafanya harambee kwa ajili ya mradi unaitwa Mwanadada Smart Charity. Ni mradi ambao unalenga kumsaidia binti ambaye yuko mtaani, hana kazi na hajasoma. Kwa hiyo tutakuwa tukiwasaidia kwa kuwapa ujuzi, na baada ya kupata ujuzi tunawawezesha kutumia ule ujuzi walionao ili kuweza kukimu yale mahitaji yao madogo madogo ya kila siku kama chakula, malazi na mavazi. Hivyo ndo vitu vikubwa sana ambavyo tutavifanya kwa siku ya leo kwenye event yetu. Cha kwanza ni kutaka kumbadilisha mwanamke au binti, sana sana yule ambaye yuko mtaani, ambaye hajasoma na ambaye hana kazi. Tunaamini kuna wengine hawajasoma sio kwa sababu wanapenda, hapana. Wengine ilitokea bahati mbaya hawakupata wa kuwawezesha kwenda mashuleni na wako mtaani. Tunaweza tukaona tatizo la ajira ni kubwa sana kwa Tanzania, imekuwa ni changamoto kubwa. Hadi sisi wenyewe tuliosoma tuna vyeti vyetu, ni tatizo ambalo limekuwa likitukumba. Sasa tuna imagine, je, yule ambaye hajasoma kabisa, yani hiyo changamoto inamtatiza kiasi gani? Kwa hiyo at least tukaona kidogo tukiwawezesha katika kuwapa ujuzi ambao hauhitaji kwamba lazima uwe na elimu ya vyuo, uwe na elimu ya una certificate, kidogo uwe na uwezo kufanya kitu, inaweza ikamsaidia katika kuafford yale mahitaji yake ya kila siku. Lengo letu ni kwamba tuna target kufikia at least mabinti 50 kwa Dar es Salaam kwanza kwa muda wa mwaka mmoja.
Njia ambazo tutatumia kuwapata mabinti ambao wako mtaani, kwanza kabisa tutatumia makanisa. Tunaamini kwamba watu wengi ambao wana uwezo wa chini, watu wengi ambao hawajafanikiwa wapo sana makanisani. Kwa hiyo tutatumia wale viongozi wa makanisa kwa ajili ya kuwapata hao mabinti. Lakini njia yetu ya pili itakuwa ni viongozi wa serikali za mitaa ambao wao pia wanapata sana changamoto kukumbana na watu wale mabinti ambao wako mtaani hawajiwezi, wanakuwa wanaenda pale kuripoti. Kwa hiyo pia tutatumia njia ya viongozi. Kwa hiyo tumegundua kwamba kuna mabinti wengi wanazagaa mitaani, mabinti wanajiuza. Ukienda sehemu hizo za usiku, ukiwa unapita hata manjiani, unakuta watu mabinti wanajiuza. Sio kwamba wanapenda kujiuza, hapana. Lakini unakuta kwamba hana namna ya kujisaidia, kujikimu kimaisha. Amepitia changamoto nyingi sana. Kwa hiyo anamuona what's the best way? Hamna ajira. Akisema basi nianze biashara, hana mtaji. What can I do? Anaamua kuingia kwenye kujiuza.
Ninaamini kupitia platform hii itakuwa inawasaidia wasichana pamoja na wamama ambao wanapata changamoto mbalimbali na wanatamani kufikia yale malengo yao. Tukianza labda na changamoto za ujasiriamali, naamini kwamba kuna watu wana biashara ndogo ndogo, lakini wanatamani kufikia sehemu fulani, ila kwa sababu ya changamoto mbalimbali wanashindwa kuzifikia. Lakini kupitia platform hii ninaamini itakuwa chachu ya kuwasaidia hawa mama, wanakuja wanapata usaidizi labda kwa ushauri au kwa namna nyingine ambayo itawasaidia wao kujikwamua kutoka katika hizo changamoto.
Kuna watu wamekaa wako mtaani wanafikiri wameshindwa, mambo ni magumu, hawawezi kujitahidi. Lakini hiki chombo kipo kwa ajili ya kumfanya yule mwanamke aamini kwamba anatakiwa kuchukua hatua kuanzia pale alipo, haijalishi kiasi alichonacho, idea alionayo, achukue hatua, aanze kufanya kitu ili kuondokana na mawazo mgando. Kwa kweli wanawake ni wahanga sana wa elimu. Kwa tunahitaji kwa at least kwa our mindless wanafanya mara moja kwa mwezi, lakini tunatamani hata tungefanya mara mbili kwa mwezi au mara tatu kwa mwezi, kwa sababu wahitaji ni wengi ambao wanahitaji kufunguka katika ufahamu wao.